Ahmed, mfanyakazi yote ambaye umeajiriwa, unakuwa ukishaingia mkataba unakuwa ni mali ya nani? Mali ya nani? Aliyekuajiri, si ndio? Si ndio?
Au mali ya mwajiri bwana, wewe huwezi kuwa mali, unawajibika kwa mwajiri,
Inakuwa nani? Unawajibika. Unakuwa unajua kwa nani? Kwa mwajiri.
kwa mwajiri wako.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukivifanya lazima mwajiri kwanza ajihakikishe navyo, awe na hakika navyo na angalia na uzito wake hivyo vitu.
Ndio.
Si ndio? Lakini na pia inategemea na mwajiri kwa wakati gani anakuhitaji. Mfano kama mimi hapa, kuna muda fulani hapa mimi nilikuwa nimeomba likizo Ahmed Abdallah.
Ndio. Aha.
Kuomba likizo ya 2 weeks, you know. Yes.
Wiki mbili.
Sasa wakati naomba likizo kumbe ndo anaingia mdhamini kwenye hichi kipengele changu hichi. Anaingia nani mdhamini?
Kwenye segment hiyo kaingia mdhamini.
Nikamwambia bro, bana cancel likizo yako kwa sababu anaingia mdhamini na mdhamini hakutaka wewe.
Ndio.
Kabidi nikakubali sababu mimi tayari nishakuwa nimeajiriwa bwana.
Kakubali, ndio. Kwa hiyo ilibidi uwajibike.
Yes, sasa tuangalie. Mpo katika wakati muhimu, kipindi muhimu, maana kipindi cha lala salama, kipindi cha mwisho cha kuvuna hichi. Kuna Premier League, alafu kuna FA.
Yeah.
Na zote mpo mna nafasi. Maana bingwa bado hajapatikana. Mpaka bingwa atawazwe, zote mna nafasi. Mchezaji muhimu inakuwaje mnasema kwamba tumempa muda aende zake, yani tumemruhusu aende kutokana na matatizo ya kifamilia, wakati ninyi mmemwajiri huyu, ikiwa mna mkataba naye hata kama imebaki miezi mitatu, sababu bado mna haki naye.
Ndio.
Lakini ukiona mpaka mmefika hatua ya makubaliano, na maana hapa kuna walakini. Upo vizuri?
Aha.
Ndio ambao unaofichwa walakini, kuna kushindwana hapa.
Ah, ndio.
Mfano mmoja nikupe tu, huyu mchezaji alishawahi kufungiwa katika mwaka huu kama nakumbuka vizuri.
Ndio.
Lakini alirejeshwa baada ya kuwa kuna game muhimu mbeleni mwao zinakuja za CAF Confederation.
Ndio.
Nakumbuka vizuri?
Ndio.
Hivi mnakumbuka vizuri?
Ndio.
Alirejeshwa baada alirejeshwa, ndio akaambiwa andike barua, akaomba msamaha, akaandika barua msamaha nini, akarejeshwa.
Sio kama aliomba msamaha.
Lakini kwa nini tena hapa kuna mchezo mwingine muhimu? Kwa nini hapa aambiwe kwamba na ukiangalia yale maelezo, kwanza matatizo, afu pili huku tunakutakia kila la kheri kwa sababu tumepata mafanikio na wewe, yani kwamba tushamalizana.
Kila la heri. Kama shughuli imeisha hivi.
Sasa mimi swali langu moja tu, tuwekane, yani jua nyeupe iwe nyeupe, nyeusi iwe nyeusi.
Kwa hiyo
Leo hii tunajua kabisa kama Mohamed Salah na viongozi mabosi wa Liverpool wanashindwana kwenye maslahi.
Momo.
Wewe hujui Ahmed Abdallah?
Inafahamika, inafahamika.
Inafahamika. Unajua Job Dybala mashindano na Juventus Turin.
Momo. Momo. Na kashaga, Dybala kashaga jana.
Wameshindwana Dybala na mpaka
Ndio.
Kwa hiyo Momo, swali langu.
hii football.
Kapata timu Yemen, Morocco, Tunisia au wapi?
Tunisia.
Kilichokuwa hapo kwamba ule bwana naye ana akili, mshindo mkubwa ambao umewekwa mbele. Sasa huo mshindo watu kuuruka nao ndo kwa mtihani. Ndio maana wameshindwana za ndani zinakuwa mshindo mkubwa. Sasa labda ule mshindo uliwekwa na wapinzani wale labda wanaleta maskhara. Unajua kuna ile kumpandisha mtu thamani.
Wanatania Ndio.
Kwa ndio maana ana akili yule.
Kwa kuna mzigo umewekwa.
Sasa wale kuruka kile kiunzi kikubwa ndio anakamua mikono juu, ndio mateka mikono juu.
Lakini sasa si msimu hujaisha.
Yes. Msimu bado hujaisha. Sasa kwa nini mtu yani, lakini ukiangalia ndani kwamba tayari mkataba ule bwana katika masuala ya mikataba shekhe.
Yuko vizuri. Tunafahamu ni wakili yule.
Mate chini wewe.
Kachukua, kwa hiyo kachukua mtee.
Yaani
Mtee kavuta.
Yaani ule yeye ana akili, yeye kabaki ipo pending mpaka sasa hivi. Kwa ina maana inachotokea hapa kitu kimoja. Kama huku ni ampo serious, ndio maana hataki kuharibu mahusiano yake na klabu yake ya zamani.
Pande zote mbili.
Sisi umegundua vizuri Ahmed mwenye hapa?
Nakupata.
Alafu
Hataki kuharibu kabisa mahusiano yake. Yaani kwamba tumeshindwana tu lakini sio vita. Ikionekana huku mambo yote na kumbe wametania tu. Na hii DGI kuna ubaya?
hapo.
Hamna ubaya.
Sports Arena.